Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qala fi kitabihi wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad alladhi qala man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada bihi wastanna bisunnatihi min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allah wa ahuthukum ala tamassuki bi awamiri Allah subhanahu wa ta'ala واجتناب نواهيه. يقول الحق سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Maashara almuslimin, hatuna budi kuregesha shukurani za dhati kwa anayestahiki kuregeshewa shukurani, naye ni Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Vile vile kumswalia na kumtakia rehma za ziada kiongozi wa umma kama hunu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza kabisa, maashara almuslimin, naihusia nafsi yangu, vile vile kuzihusieni nafsi zenu kwa kushikamana yale yote aliyotuamrisha Allah na kuyaepuka na yale yote aliyotukataza na kutuharamishia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah yeye ndiye aliyetuumba na yuwajua ni kipi kinachotufaa na ni kipi kisichotufaa. Kwa hivyo yote aliyotuhalalishia yuwajua kwamba yatatusaidia hapa na baada ya kuondoka hapa, na yote aliyotuharamishia alijua yatakuwa na madhara hapa duniani hata baada ya kuondoka duniani. Maashara almuslimin, unwani ya khutba yetu ya leo ni baadhi mukhalafati janaiz, ni baadhi ya makosa, baadhi si yote, ya makosa yanayopatikana wakati tunapokwenda kumshindikiza ndugu yetu baada ya kuwa ashakuwa ni maiti. Yaani kwa lugha nyingine, baadhi ya makosa yanayopatikana wakati tunapofuata janaiza. Kuna makosa mengi sana huwa yanayopatikana, na hakuna njia huwa ya kukumbushana kama hizi njia za manabir kuweza kutanabahishana kwamba ala, haya tunayoyafanya si Uislamu bali ni Uswahili. Haya tunayoyafanya yako kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maashara almuslimin, mauti ndiyo ghaya ya kila binadamu, yani mauti ndiyo mwisho katika maisha haya ya duniani kwa kila mwanadamu, kama Allah alivyotuambia, kullu nafsin dha'iqatul maut, hakuna nafsi yoyote isipokuwa ni lazima. Almautu babu wa kullu nnasi dakhiluhu, hakuna ambaye kwamba anaweza kukwepa mlango wa mauti, kila mmoja ni lazima ataingia. Ule mmoja anasema almautu ka'su wa kullu nasi sharibuhu, mauti ni kinywaji na hakuna ambaye kwamba anayeweza kukataa kunywa kinywaji cha mauti. Almautu wahidun wal asbabu mutanawwi'un, mauti ni mamoja, sababu ndizo tofautiana. Amekufa kwa nini? Kwa pressure. Amekufa kwa nini? Kwa accident. Amekufa kwa nini? Kwa tumbo. Amekufa kwa nini? Kwa sukari. Lakini mwisho amefanya nini? Amekufa. Afya atakavyokufa.
Kwa hivyo mauti ndiyo ghaya ya kila mwanadamu, na kama alivyotwambia Mtume na kututaka asema istaiddu lilmauti qabla nuzuli, jiandalieni na mauti kabla mauti hayajawafikia. Maashara almuslimin, katika kushindikiza janaza kuna fadhila kubwa, kuna ajiri kubwa na kuna makasidi makubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa Mtume kututaka mimi na wewe tuende tukazike, si kwamba tu basi kwenda kushindikiza tu, bali kuna makasidi ambayo kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala anayotaka. Miongoni mwa mambo ambayo tunayoyapata tutakapokwenda kushindikiza janaza, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, man shahida aljanazata, yeyote atakayelishuhudia janaza, hatta yusalla alaiha, mpaka akaja leta msikitini akaliswalia, falahu qiratun, Allah atampatia qirati moja. Waman shahida aljanazatan waman shahidaha hatta tudfana falahu qiratani, na yule atakayekuja msikitini akaliswalia janaza akaenda mpaka makaburini akalizika, Mtume anasema ana qirati mbili huyu. Qila wamal qiratani ya Rasulullah, Mtume akaulizwa ni nini maana haya? Ilikuwa ni Kiarabu na wale wanazungumza nao pia ni Waarabu, lakini kuna maneno mengine kama Kiswahili vile, kuna neno unaweza ukaambiwa kwa ni gumu kwako hulijui, ukauliza unamaanisha nini. Na Waarabu pia kulikuwa na baadhi ya maneno walikuwa hawezi kuyafahamu mpaka waelezwe. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamal qiratani, ni nini maana hii qiratani? Mtume asema mithlu aljabalaini adhimain, ni mfano wa majabali mawili ambapo kwamba ni makubwa, fadhila na ajri atakayoipata mwenye kuswalia salatul janaza na mwenye kwenda kuzika. Na bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yoyote atakayefukua kaburi kwa ajili ya kumsitiri mwenzake, huyu ajri na thawabu anazozipata kwa Allah, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kama bana lahu baitan ila yaumil qiyama, man hafara alqabr li akhihi. Sawa, yoyote atakayefukua kaburi ili kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumsitiri mwenzake. Leo tunaona kwamba ni watu fulani, watu wa rangi fulani, yani kama wajinga fulani ndio kazi yao ya kufukua makaburi, lakini kwa sababu hatujui ajiri aliyoiweka Allah katika kufukua makaburi, ndio maana kawa hatuna habari. Au utakwenda kuzika, tuona mtu amekaa kule kando, ana habari ya kusaidia hata kuregesha mchanga kwa ajili ya kumsitiri ndugu yake. Mtume anasema yote atakayefukua kaburi la Muislamu mwenzake kwa ajili ya kusitiriwa Muislamu, huyu ni kana kwamba mtu amekuja akakujengea nyumba, sawa, kisha akakwambia kaa, zile ajri kiasi utakapokaa na ile nyumba itakapokaliwa, zile thawabu ile mtu atakapokuwa anazipata mpaka siku ya Kiyama, ndio vile vile mtu kwamba atakayemfukulia Muislamu mwenzake kaburi. Kwa hivyo kuna ajira kubwa maashara almuslimin kuenda kushuhudia janaza kuswaliwa na vile vile kuenda mpaka kuzika. Hii ni katika mambo ambayo kwamba tunayopata katika kule kushindikiza janaza. Bali isitoshe inakuwa ni mauidha, kafa bil mauti mauidha, kule kubeba lile janaza inakuwa ni ibra na ni mazingatio kwako wewe kwamba huyu ndugu yangu ilikuwa hana kitu ambacho kwamba hana, kama nyumba anayo, maisha mazuri anayo, mke anaye, alhamdulillah, labda afya ilikuwa nayo mzuri, ilikuwa anaweza kufanya, anacho kila kitu, lakini wakati ulipofika alifanya nini? Aliondoka. Kwa hivyo inakuwa ni mauidha na ni ibra kwako wewe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kafa bil mauti mauidha, inatosheleza kile kifo kuwa ni mauidha, hata kusizungumza chochote janaza litakapoletwa. Lakini lau mtu atakuwa na tadabbur na taammul, lau mtu atakuwa na mazingatio kwamba huyu mtu kwani amekosa nini, alimkosea nini Mungu? Hakuna alichokumkosea, kwa sababu ni nini? Ni wakati umefika. Vile vile maashara almuslimin, tutakapokwenda kushindikiza janaza, baada ya kuwa tuna ajira kwa Allah, baada ya kuwa ni mauidha kwetu sisi, vile vile pia inakuwa ni taslia, ni kumpumbaza yule ambaye kwamba unayekwenda kumshindikiza, yani yule mtu wake. Mathalan, ikiwa ni babangu amefariki, umekuja kuzika na nimekuona umekuja kuzika, nitasikia raha ama sisikia raha?
Ukimwambia mtu maneno mazuri, ukimnasihi, ukipatia taazia, inna lillahi inna ilaihi raji'un, lillahi ma akhadha lahu ma a'ta, kullu shay'in halik illa wajhahu. Kwa hivyo na yeye pia anapata taslia, anapumbaa kidogo kwamba ameambiwa maneno mazuri na watu wamekwenda kushindikiza janaiza lake. Kwa hivyo maashara almuslimin, kuna mambo mengi mazuri ambayo kwamba tunayoyapata wakati tunapokwenda kushindikiza janaiza. Lakini vile vile pia kuna mukhalafati, kuna mambo ambayo yanayofanyika katika kushindikiza janaza letu ambapo kwamba ni mambo yaenda kinyume na vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baadhi ya mambo ambayo kwamba au mukhalafati yanayopatikana katika kwenda kushindikiza janaza, ulama wanapotambia alba'd idha sharaka fi hamli aljanazata, baadhi ya watu wengine wakishalishika lile janeza, kulikuwa tunaita tusi, akishakushika ile tusi huwa hataki tena kutoa nafasi kumpa mtu mwingine. Yeye anaona kwamba yompenda sana yule, yona kwamba yofanya ni dini sana, ndio mapenzi makubwa unayofanya. Si kweli. Kama wampenda sana basi tukuachie wewe ulibebe lote mpaka uende ukamzike. Maadamu hawa watu wamekuja kulishindikiza, wamekuja kumshindikiza yule ambaye kwamba anayebebwa pale juu yake, basi ina maana wao pia wanataka ajiri ya kuweza kulibeba janaza kama lile. Na pia tusisahau watu ni tofauti, maashara almuslimin, ili lazima tukubaliana. Wallahi kuna mwingine akilishika lile janaza ndo labda aweza kawa ni sababu ya yule ambaye kwamba aliyoko ndani ya lile janaza kusamehewa madhambi yake. Huwezi jua ana siri gani huyu mtu, ana alaka gani na Allah tabaraka wa taala, ana roho gani juu yako. Huwezi jua ni dua gani ambayo kwamba anaiomba. Labda Mwenyezi Mungu anataka tu alishike tu lile janaza na ni sababu ya wewe kusamehewa. Kwa hivyo wewe ukishalishika sasa hutaki kutoa nafasi kwa wengine, umeng'ang'ana nalo wewe tu, uonekane labda na kuna makamera pale inavuta, uonekane mashallah katika kamera kwamba ulishika janaza kuanzia msikitini mpaka wapi? Mpaka makaburini. La, si sawa, wala si katika mafundisho ya Kiislamu. Watu lazima washirikiane, ulishike, umwachie mwingine na mwingine naye na mwingine naye, mpaka lile janaiza liweze kufika kule tunapokwenda. Na baadhi ya tatizo lingine ambalo kwamba linalotokea na ile hutokea sana, janaiza likibebwa na vijana, yani nikisema mashababu wale barobaro wakilibeba ile janaza, mara nyingi ile tatizo hutokea ni al-isra'u bil janaza, kuenda mbio na janaiza. Sawa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ametutaka twende mbio na janaiza, akituambia isra'u bil janaza, endeni mbio na janaiza. Fa intaku saliha, ikiwa yule ambaye kwamba mulimbeba katika mabega yenu ni mwema, fa khairun tuqaddimunahu ilayhi, basi mnamkimbiliza kupata ile khairi yake. Na Mtume anasema wa intaku siwa dhalika, na ikiwa yule mtu mlembeba si mtu mwema, fa sharrun tadaunahu an riqabikum, muttafaqun alayhi, ni shari na ni uovu mnaoiweka katika mabega yenu. Kwa hivyo wengine tayari wanapatiliza kwamba bana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema isra'u, hii ni fi'lu amri, endeni mbio na janaza. Pana kuenda mbio kwa namna ambayo kwamba haitowadhuru wazee, wala kwa namna ambayo kwamba haitomharibia heshima yule ambaye kwamba aliyebebwa, mara maiti imesonga mbele, mara imesonga nyuma. Hasha wakalla, ni katika makosa na tushayaona na twayaona mara kwa mara, mpaka mara bana, hebu zile janaiza jamanini, pole poleni, tuna sisi tunakimbilia, wacha kama ni mema aende akapate, kama ni maovu tuondoshe katika mabega yetu, ni sawa. Lakini kunao namna mbio ambayo kwamba si mbio ya ziada, bali ni mbio ambayo kwamba ni ya kati na kati. Kwa hivyo hii ni katika kosa ambalo kwamba linalofanyika wakati tunapokwenda kumshindikiza mwenzetu janaiza, kwenda mbio kwa namna ambayo kwamba si ya kawaida, ni makosa, bali ni kumharibia heshima yule ambaye kwamba maasara almuslimin, chochote ambacho kwamba unachomfanyia mwanadamu akiwa hai ndio kile kile ambacho kwamba ndio utaona hata wakati wa kuoshwa ni haramu kuoshwa na maji baridi, kwa sababu mwanadamu kama huyu alikuwa haogi na maji baridi, akioga na maji ya vuguvugu, basi hata wakati wa kuoshwa pia lazima aoshwe na nini? Na maji ya vuguvugu, kwa sababu ile heshima ambayo kwamba aliyokuwa nayo kabla ya mauti, hata baada ya kufa mtu kama huyu bado ile heshima huwa ako nayo. Kwa hivyo maashara muslimini, ni makosa Kuenda na jeneza mbio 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 ambazo kwamba si za kawaida. Baadhi ya mukhalafa ambapo kwamba wanaopatikana ni tarku baadhi nnasi assalamu ala ahli alquburi inda dukhuli almaqbara. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni sunna akiingia makaburini akisema assalamu alaikum ahla ad-diyar min almu'minina walmu'minat antum sabaqtum wa nahnu fil athar wa inna insha Allah bikum lahiqun. Salamu ni kwenu nyinyi mlioko ndani ya makaburi, ikiwa ni wanaume wa Kiislamu au ni waumini wa wanawake ama wanaume, nyinyi mmetangulia na sisi tuko nyuma, tutakuja kukutana. Nyinyi mmetangulia lakini sisi pia tunakuja huko kwamba nyinyi mko. Kwa hivyo ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, akiingia makaburini jambo la kwanza ni kusalimia, lakini ni wachache sana ambao kwamba wanaoingia ndani ya makaburi na kusalimia, bali ni story tu, waliyadhu billahi min dhalika. Watu hata wakapanga biashara zao, wakapanga mambo yao, na wengine labda wana vitu vao wanafanya wakafanya, hata wasiwasi hawana, habari hawana. Kwa hivyo maasha almuslimin, katika mambo ambayo kwamba ni makosa tunayoyafanya tutakapoingia ndani ya makaburi, jambo la kwanza baada ushaingia tuna ile janaza, salimia, toa salamu kwa wale ambao kwamba walioko ndani ya makaburi. Wanasikia? Naam, wanasikia zile salamu ambazo kwamba sisi tunazowapatia wale watu wa makaburini. Baadhi ya makosa mengine, hili ni kosa kubwa sana linalofanyika na ni kosa ambalo kwamba ni haramu. Mkilifanya kosa kama hili unapata madhambi. Watu watakapoingia ndani ya makaburi, yatiuna alqubura biarjulihim wa ni'alihim, wengi wanakanyaga makaburi wakijua kwamba haya ni makaburi, imma wakiwa wamefuata sunna ya Mtume, watakapoingia ndani ya makaburi wakavua viatu wakakanyaga makaburi ya wengine kwa miguu, au wakakanyaga makaburi ya wengine na viatu. Hili ni haramu, ni haramu, ni haramu. Vile vile ambavyo kwamba yule Muislamu au binadamu akiwa yuko hai hauwezi kutembea juu yake kwa viatu au kutembea juu yake bila viatu, yani kumkanyaga, basi ndio vile vile ni haramu kutembea juu ya kabri lake akiwa yuko ndani ya kaburi, ima ni kwa viatu au bila viatu, bado ni muhtaram vile vile. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kulikuwa na mwanamke akihudumia msikiti wa Mtume akiufagia, akafa huyu mwanamke, alikufa wakati wa usiku. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi akiuliza, mbona yule mama simoni? Akamwambia, afwan ya Rasulullah, alifariki yule mama na tukaona kuja kukuamsha nini itachukua takuwa ni si heshima, tukamtayarisha jana na tukafanya nini, tukamzika ile usiku. Mtume anasema dulluni ala kabriha, nendeni mkanijulisha juu ya kabri lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa mpaka akaambiwa ndio hili hapa Rasulullah kabri lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea kibla na akaswali salatul janaza akiwa yule maiti iko ndani ya nini, ndani ya kabri. Wewe unakwenda kumkanyaga, unakwenda kupanda juu ya kabri lake mtu ambaye kwamba ni muhtaram. Hii ni makosa na yanafanyika sana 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 katika makaburi. Watu wakizika wako busy, wako wana haraka nyingi sana, wako ni mashughulina kwa sababu ya kumstiri mwenzao, na ile hali huko wanawaudhi mamia ya watu ambao kwamba walolala ndani ya makaburi. Tuchungeni sana maashara almuslimin na kuwakataza na kuwakanya wengine kwamba huyu aliyoko hapa kama ile heshima aliyokuwa nao kabla ya kufa, bado ile heshima ako nayo vile vile. Maashara muslimin, katika kosa lingine, hili ni kosa la wengine kupenda umbele umbele. Kila mahali anataka kuonekana, kila mahali anataka yeye pia aweko. Kuteremka katika kaburi wakati maiti pale ishaletwa, sasa maiti inakwenda kuwekwa pale katika lahadi, watu wanashuka bila idhini. Na alhamdulillah kuna baadhi za family tulihudhuria katika mazishi yao, wana taratibu mzuri sana, wakiwa ndani ya msikiti wameleta, na hii ni taratibu inshallah tuwaomba tujaribuni kuifanyia kazi, tutaona kuna kosa kama hili litaondoka kwa kiasi kikubwa. Yani ile maiti au janaiza likishaletwa msikitini, tazungumza wenye kuzungumza makhatibu, kisha utasikia kuna tangazwa kwamba watakaoshuka ndani ya kaburi ni fulani na fulani na fulani, na ikiwa haukutajwa jina lako tafadhali usishuke katika kaburi. Hili ni jambo muhimu sana sana sana, ni haramu maashara almuslimin. Wallahi tushahudhuria mara nyingine kwenda kuosha maiti, hata utashangaa ya akhi. Watu waingia, mtu hata na simu yake, hata ana habari kama yule maiti pale atarajia dua, Maiti ni mtu wa sitara. Tujaribuni maashara muslimin kujaribu kuwahamasisha na kuelezana na kukumbushana, hasatan wale watu wa maiti wasikubali yoyote. Subhanallah, wallahi nawaambia kila mara ile neno kusoma, jamanini, ni raha. Kusoma, kusikiliza, kufuatilia ni raha. Nenda kasome katika fiqh ni kina nane ambao kwamba wanaostahiki kumwosha yule maiti. Ni watu wale dhawil arhami, wale waliopangwa katika wale mawali wanaoozesha, ndio wale ambao kwamba wanaostahiki zaidi kuosha. Lakini pia wale ambao kwamba lau katika kisheria tutasema kwamba huyu bwana hawezi kuwa wali kwa sababu ni fasik, ana madhi ya mambo ambayo kwamba yuwafanya ni kinyume cha Kiislamu. Wallahi hata katika kuosha maiti, hata kama yule alikufa ni mamake, hata kama alikufa ni babake, yuwakatazwa, haingii. Kaifi mtu wa nje? Watu wajingilia tu, wajingilia tu. Na wenye kuteremka pale takana watu wacha Mungu, watu ambao kwamba wana taalluq kubwa na Mola wao, wakimweka pale, kwa sababu ni mahali pazito sana pale, ni pahala ambapo kwamba si pa mchezo. Watu waingie tu, mtu na majirasta rasta yake na mabangi yake, labda hata akibeba janaiza ndio amesikutua, ametupa migokaa na mira yake, kisha teremke tu shekhe, amweke tu maiti bila heshima yote, bila adabu yoyote. Ni makosa sana, ni makosa sana. Kwa hivyo maashara muslimini, ni makosa, wala si ruhusa, wala haifai mtu kuteremka kushika maiti ya wenyewe isipokuwa kwa idhini ya wenyewe. Bwana fulani bwana. Tena na hao wenye kuchagua nao waangalie ni nani wanawaambia. Wengine huchagua watu tu kwa sababu ya maslaha, kwa sababu labda sipomteremsha huyu Ramadhani basi sitopata. Kwa hivyo anateremsha tu kwa sababu ya Ramadhani, labda mtu jitu liko mbali na Mola wake, lakini tu kwa sababu yomnyoshia mkono, kwa sababu ni mtu labda, lakini hana taaluki yote na Mola wake, ni makosa pia. Angalia ni nani, kwa nini wamteremsha huyo? Namteremsha inshallah nikitarajia hasa ile kimshika kwa mikono yake. Angalia, subhanallah, subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, bwana mmoja maarufu sana Abdullah bin Ubay bin Salul, huyu ni katika ruasaul munafiqina, katika vichwa vya wanafiki. Huyu yeye ndo alimsingizia Sayyidina Aisha kwamba amezini. Ukisoma ile hadithul ifki ambayo kwamba imeelezwa katika Al-Qur'anul Karim, katika watu kuna watu watatu ambao kwamba walioieneza ile habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuthibitishiwa kwamba huyu bwana, kwamba Sayyidina Aisha hakuzini, aliwachukulia hadi. Kuna hadi ambayo kwamba inaitwa haddul ifki, kumzuilia mtu katika Uislamu kuna hadi yake, lakini isipokuwa huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia kwamba sitakuchukulia adhabu yoyote, wewe sikufanya chochote, wewe adhabu yako utakwenda kupambana nayo kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Ilikuwa ni katika watu ruasaul munafiqina, katika uongozi na vichwa vya wanafiki. Lakini siku alipokufa, sikiliza vizuri, siku alipokufa mwanawe ilikuwa ni katika maswahaba, ni katika watu wema. Huyu Abdullah bin Ubay Salul ni yule ambaye alikuwa alisoma katika suratul Munafiquna, yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-izzatu wa lirasuli. Wallahi tukirudi Madina la nukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, tutawatoa wale wadhalilifu na tubakie sisi mibunyenye, kama zile lugha ambazo kwamba zinazotumika katika mitaa yetu. Wageni watu wakuja, hamkuanza nyinyi kusema, walianza waliokuwa kabla wakimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah akasajili maneno yake, na kila atakayeingia katika mfumo huu ameingia katika mfumo kina Abdullah bin Ubay Salul na wengineo. Lakini siku alipokufa kijana alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambia Rasulullah, nakuomba unipatie nguo ambapo kwamba unayoivaa. So unajua vile Waarabu walivyokuwa wakivaa zile mashuka, naomba unipatie nguo nikamkafini baba yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa, akamwambia la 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 Rasulullah, nataka ile nguo ambayo kwamba iliyogusa mwili wako, asa huenda ikawa ni sababu, kwa sababu amefinikiwa na nguo ambayo kwamba iliyogusa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni sababu Mwenyezi Mungu kumpunguzia adhabu ndani ya kabri. Sijui maneno mnaelewa vizuri. Yaani watu wanaangalia ni watu gani watakaoshika miili ya maiti zao, ili asa huenda akawa ni sababu ya wale watu kukhafifishiwa na kusamehewa madhambi yao kwa sababu ya kushikwa na watu watukufu. Wao wajiteremshia tu yoyote tu kwa kuwa ni mtoto wake. Mtoto wake akili hata labda hata ziko, akili ni za bangi tu, akili ni za mugokaa na za sigara, kwa kuwa ni mwanawe. La, hapana. Si kwamba kwa kuwa ni mwanawe, kwa kuwa ni mwanawe mwema, mtu khamsu salawat, mteremshe mtu tayari kuswala, yoshika maiti yako. Maasha muslimini ni katika mambo ambayo kwamba Si ya sawa tunayofanya wakati tunapoteremsha majanaiza. Vile vile katika baadhi ya mukhalafati na makosa yanayofanyika katika kufuata janaza, na hapa huwa naliona sana hilo kosa sehemu zingine, kama hapa makaburini kuna kibaraza kile, utakuta kuna baadhi ya watu kadhaa wamekaa, lakini mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, idha raaitumul janaza, mutakapoliona janaiza la Waislamu, faqumu laha, lisimamieni. Mkiona janaiza lapita, ukiona tusi inapita, simameni mpaka lipite au lile janaiza liwekwe. Likishakuwekwa basi na nyinyi rudini mkae. Lakini kabla ya hapo ni sunna kufanya nini? Kusimama kwa ajili ya kumheshimu, kama vile ambavyo kwamba lau ungelikuwa yuko hai ungelinuka ukamsalimia mkazungumza. Leo kwa kuwa amekufa ndio ile heshima ishaondoka. La hasha wakala. Sayyidina Abubakar alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda akamfungua, kwa sababu Sayyidina Abubakar alikuwa yuko nje kidogo ya Madina, lakini kando tu kidogo, kama majengo ama manyonyoni, sehemu kama vile. Alipopatiwa habari na alipokuja akamfungua Mtume sallallahu alaihi wasallam shuka, kisha akamwambia tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, umekuwa mzuri ulivyokuwa hai na hata baada ya kufa ya Rasulullah uko vile vile tu. Kwa hivyo maashara muslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna aliyotufundisha, yeyote atakayefuata janaza au kuliona janaza ni sunna kusimama, ima janaza lipite iwe hulioni tena, rudi ukae. Kama mathalan tuko hapa msikitini, janaza likiwa linaletwa ni sunna sisi kusimama mpaka janaza likiwa hapa tuswali. Na ikiwa ni ndani ya makaburi labda umetangulia. Na pia ni katika mambo ambayo kwamba ni katika uhalifu na katika baadhi ya makosa tunayofanya, utakuta watu ambao kwamba wanatangulia badala walibebe, Allahumma labda ni mgonjwa, hauwezi, una dharura, ni sawa, lakini ni bora ushindikize janaza kama lile upate fadhila na wewe ulibebe kwa ajili ya kupata ajiri na kupata tadhkira kama vile tulivyosema. Kwa hivyo si sunna maashara muslimin kisha kukaa kwenye kibaraza pale, ukishakaa kwenye kiti chako mpaka janaza liletwe lizikwe, wewe umekaa tu kana kwamba hakuna chochote, ama tafira ni mzizi wa muogo ambao kwamba umeingia pale ndani ya makaburi. Sunna simama mpaka janaza lishawekwa, ameanza kuzikwa, basi wewe rudi zako kaa, haitumii hata dakika 5. Kwa hivyo katika baadhi ya makosa ambayo kwamba yanayofanyika katika kufuata majanaiza yetu. Katika kosa lingine, maashara almuslimin, haifai kule tumesema mtu yeyote hufai kuteremka kushika maiti ya wengine isipokuwa kwa idhini yao. Vile vile pia ni makosa, Allahumma isipokuwa ni dharura, inda dharurati tubahu almahdhurati, wakati wa dharura hata lile la haramu huhalalishwa. Mathalan umesongeka, hakuna maji isipokuwa ni pombe, na ni pombe ni haramu, utaruhusiwa kunywa kwa kiasi cha kuweza kuondosha kiu yako, au labda umeshikana na chakula kwa ajili ya kuteremsha kile chakula, ni dharura ikitokea haina budi. Kwa hivyo pia ni makosa maashara almuslimin, utajikuta jibaba jizima limeteremka ndani ya kaburi, na yule maiti inayoletwa ni maiti ya kike, mtu aliyejisitiri siku zote alivyokuwa hai, leo unakwenda kushika mwili wake rahisi rahisi tu hivi, ni makosa, ni makosa. Angalia Sayyidina Fatima, subhanallah. Sikiza kisa cha Sayyidina Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na haya. Sayyidina Ali wakati mmoja, sikiliza na wanaume walivyokuwa na ghera, wanaume walikuwa na wivu na wake zao. Sayyidina Fatima yuwapita, Sayyidina Ali anasema zimeni taa, taa ya koroboi hizi. Asema zimeni, amejistiri, ni usiku amejistiri. Anasema hata kivuli chake sitaki mkiona. Kivuli chake sitaki, wacha kumuona sura zake, kivuli chake sitaki mkiona. Sayyidina Fatima anamusia bwanake Sayyidina Ali, anamwambia siku nikifa mbele yako asiwahi kugusa mwili wangu yoyote katika kuniosha, si mwanamke si yoyote. Wewe ndiye ambaye kwamba ni mume wangu na ujue mwili wangu, wewe ndiye ambaye kwamba utakayeniosha. Sayyidina Fatima binti Rasulillah alioshwa na nani? Na Sayyidina Ali ambaye kwamba ni mume wake. Akamwambia, na usitangaze siku nitakapokufa, usitangaze kwamba mimi nimekufa, kimya kimya, na unizike wakati wa usiku, watu wasijue. Na ilikuwa ni katika khilafa ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Akafa, akamtayarisha na akaenda kumzika kimya kimya. Siku ya pili asubuhi ndio enda kumwambia nani? Sayyidina Abubakar kwamba Fatima jana alikufa, na tukaenda kwamba kwa nini? Sema ni wasia kutoka kwake. Sawa, unaona watu wanavyomjua Mola wao. Anasema itakuwaje nijisitiri siku zote kisha nije kuanikwa na kushikwa mwili wangu na kuonekana mwili wangu wakati nimekufa? Hapana, siwezi kukubali. Kwa hivyo ni makosa maashara almuslimin. Mwanamke atakapokufa, wale maharim lazima tuwe na ghera na sisi. Wewe simama pale, kama ni dadako, Tafuta mabradhako au wajomba zako ambao kwamba ni watu hawezi kumuoa, wao ndio shike ule mwili wateremshe. Lakini teremka teremka teremka, ati uogopa kushika maiti ambao kwamba hata kofi hawezi kukupiga, ndio kuisha habari zake. Hukumwogopa akiwa haya ambao kwamba anaweza kukudhuru, unamwogopa wakati ambao kwamba hawezi kukufanya chochote. Kwa hivyo maasara mslimi ni makosa, bali tunasema ni haramu, haifai uteremke katika kabri na ukijua kwamba huyu ni mwanamke uende ukaushike na ile hali. Allahumma, ikiwa hakuna mtu mwingine, hana watu, basi ni sawa, lakini ikiwa na watu mwambieni kabisa, waambieni wale watu ni haramu huyu kushikwa na mtu mwingine, teremkeni nyinyi ambao kwamba hamwezi kumuoa. Tumefahamiana nadhani hapo pia maashara muslimin. Kwa hivyo ni katika kosa ambalo kwamba hilo linalofanyika. Vile vile pia katika makosa ambayo kwamba yanayofanyika, makelele wakati kuzikwa, lete maua, lete mchanga, huyu sema, ule sema, ule sema, sema, mpaka inakuwa ni vurugu sasa katika kuzika na katika kumsitiri, ambapo kwamba mtu yuko katika hali mzito pale, mtu ambaye kwamba anatarajia dua, yasikia ni makelele tu ya watu, ni makelele tu, ni makosa. Tayarisheni zenye kutayarishwa, kiekwe kama kuna kitu, afu jamaa, hebu tuletee kitu fulani, huyu mara lete huku, kata huku, fujo fujo. Tunaona katika kuzika, si hapa na siku nyingineko, tunaona yale matatizo ambayo kwamba yanayotokea ni kana kwamba yani hakuna ibra yote wala hakuna mazingatio yote katika kumsitiri yule ndugu yetu. Kwa hivyo inshallah tujaribuni kurekebisha baadhi ya makosa ambayo kwamba yanayopatikana katika vile vile pia maasara almuslimin, watu kukusanyika wengi katika pale karibu na lile kaburi, mpaka labda kuna jambo fulani lataka kufanyika, inakuwa ni matatizo sasa. Hebu kidogo songea, hebu kaa kando kidogo, kaa bana. Kama hakuna dharura yako, hauna dharura kubwa ya pale kukaa, jaribu kukaa kando tu, wapatie nafasi wale. Hebu songea tuweke jeneza, hebu songea tunataka tuteremshe mwili. Na wewe mwenyewe unaona kwamba hapa ni muhimu, hii ni nafasi nafaa nipishe, lakini wewe bado umeganda pale, wataka nini? Wataka kuona nini? Kuna show gani pale wataka kuona? Jaribu kukaa kando, toa nafasi. Vile vile pia katika baadhi ya makosa maasha muslimin, ulama wanasema ni watoto kuwa pale ambao kwamba hawana kazi yoyote, hawana nafasi yoyote, wakakaa pale na kufanya makelele na kupanda huko na kushuka huko mpaka ondoka wewe. Wajaribuni wale wazazi, na ni hatari sana, kama tulivyopokea kwa baadhi ya wazee, ni hatari. Midomo ya watu wengine ni sumu. Mtoto wako salala, mtoto wa nani asikiwi, basi ndo kamuona sasa mtoto naye huyo huyo yuaenda yuangamia kabisa, kwa sababu ya chunga sana, chunga sana, mweke kando mtoto wako, mwambie kabisa, mwanangu, pale hakuna kazi yako, kaa kando, wacha watu wazima washughulike, wacha watu wazima, wacha wale ambao kwamba linawahusu waliangalia ile jambo, wewe alikuhusu, kaa kando, simweke pale mpaka ikawa ni sababu ya kuwatatiza wale wengine. Tukimalizia, ni mengi maashara muslimin, kama ulama na kama ilipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sunna kutoa mauidha kabla ya ule maiti kuzikwa, lakini si sunna kila mara. Watu kumsikitini wamesikiza mawaidha, wamecheleweshwa, labda kumezungumza karibu watu watatu, makaburini watu wamekuja kuzika, wana haraka, wataka kwenda zao, tena umekaa tena wewe umeanza tena kuzungumza, wawakalifisha watu. Allahumma, kama kuna dharura, kuna jambo labda limetokea mukhalafa kidogo, jambo ambalo kama la kimakosa lazima ulipatilize pale pale, ni sawa. La, ikiwa hakuna, haifai wala haifai kufanya mazoea ya kuzungumza baada ya kuzika. Dharura, kuna haja, labda kuna mambo fulani alikuwa ni muhimu tueleze, hatukueleza, hatukupata, ni basi pale unaweza kueleza kwa biqadri alhaja, kama ulama wanavyosema, kwa kiasi tu kinachotakikana. Sianze kutoa mawaidha ndio upatilize. Labda msikitini huna nafasi ya kuzungumza, sasa pale umepatiliza, waanza kusema tu mpaka watu naye huyu ni makosa. Kwa hivyo watu wafaa kuzungumza na makaburi, lakini kukiwa kuna dharura ya kuzungumza. Ikiwa hakuna dharura ya kuzungumza, kafa bil mauti mauidha, yale mauti yenyewe tayari ni mauidha, haina haja kuwachosha watu. Hivyo maashara almuslimin, haya ni baadhi tu ya mukhalafati, baadhi tu ya makosa yanayopatikana katika kuenda kusindikiza jeneza zetu na kuzika. Na kuna jambo moja pia nishaliona sana ambapo kwamba inafanyika katika miji yetu, ni makosa na ni ukosefu wa haya. Mimi nitasema hivyo, ni ukosefu wa haya na ukosefu wa imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofuliwa na Jaafar, Mtume alisema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Jaafar alipofiliwa na watu wake, Mtume anasema isna'u li ali Jaafar tu'am, watengenezeni watu wa Jaafar chakula muwapelekee. Leo ni aibu sana kwa Uislamu, aibu sana sana tena. Na hata nitasema wale waliofiliwa pia nao wanafanya mambo ambayo kwamba pia ni ya makosa.
Leo utakuta watu wakimaliza kuzika wanarudi tena kule kwa waliofiliwa. Si harusi ile, maashara muslimin, kwamba mtu alijipanga, ana pesa ameeka, alikuwa yajua kwamba hili jambo litampata, ni jambo limempata ghafla, labda mtu alikufa hospitali, kuna magharama mingi alitumika hospitali, kisha mwarudi wakaa pale tena na kulalamika, mbona kichakula kina nyama? Subhana, wallahi aibu shekhe, mwanamume mzima wewe warudi katika nyumba watu waliofuliwa, watu wenye dhiki, labda mtu amefiliwa na babake, ile hamu hana raha, kisha mwarudi tena mwapa tena mzigo. Na tujaribuni kuambiana, si sunna. Kama una sadaka yako, una mambo yako, baadaye utafanya, lakini kuwarudisha watu kwa wakati ule ule tena, utakuta mtu sasa yualia mara mbili, yualia kwa sababu ya aliyefiliwa na yualia kwa sababu ya nini? Ya madeni ambayo kwamba atakayekuwa nayo kwa sababu ya watu watakorudi. Na wengine utakuta mtu ana siku tatu kwao ni pale pale jirani tu, hali kwao tena yukwambia kabisa, na mume wangu hajakula, jua sijapika mimi. Subhanallah, watu walivyokosa haya, walivyokosa dini, watu wamekaa kama hayawani yani. Wakishakuona kula basi babaika tu, babaika tu. Lazima tuambiane na tukanyane na tuelezane kwamba hili jambo si katika sunna, ni mambo ambayo kwamba yanakhalifu, ni kinyume kabisa hata kiubinadamu. Wacha Kiislamu, hata kiubinadamu. Yani wewe ndo kakae katika nyumba maiti ujilie tu mwana. Tafiri ni ng'ombe amekwenda malishoni, hata habari hauna, hata wasiwasi hauna. Wallahi si sawa, si sawa Kiislamu na kiubinadamu. Inshallah tujitahidini haya tuliosikia na mengineo ambayo kwamba tunayajua ambayo kwamba ni kinyume na Uislamu katika kuzika kwetu tuweze kuiepuka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim.